Appeal and the cross appeal before it lack merit, and they are both dismissed with no orders as to costs. The decision and orders of the National Environment Tribunal in its judgment dated delivered at Nairobi on 26th June 2019 in the National Environment Tribunal Appeal number 196 of 2016 is hereby upheld. As I pen off, I thank all the counsel involved in this matter for their very detailed analysis and their very incisive submissions in this matter, which greatly assisted this court and which illuminated the various issues in the appeal.
Today the court upheld the decision of the National Environment Tribunal, which essentially stated that Amu Power did not follow the Environmental Management and Coordination Act together with the regulations with respect to following public participation in the process of preparing the environmental and social impact assessment.
Tumekuwa kotini kuishtaki serikali kuweza kuondolea mbali mradi huu kwa takriban sasa miaka 8, na leo haki imepatikana kwa sababu ile appeal ambayo ilikuwa imewekwa imeweza kubatilishwa na kipengee muhimu kilikuwa ni cha public participation. Kwa hivyo Wakenya wenzangu, tuelewe kuwa katiba imetupatia sisi fursa kubwa ya kuweza kutoa maamuzi katika maendeleo ambayo yanafanywa.
Mambo za kuleta coal Lamu ilikuwa hatufai. Mwanzo hapa Kenya tuko na so many natural resources, iko geothermal, iko na solar, tuko na nafasi ya kutosha baada ya kuleta coal kuchafua mazingira yetu. Lamu iko pristine, hatutaki coal, hatutaki nuclear hapa coast, tunataka ile ya maisha mazuri na usafi ya mazingira.
Ushindi wa leo ni faida kubwa kwa watu wa Lamu ambao idadi yao ni karibu watu 300,000 ambao wametapakaa maeneo yote ya Lamu na katika viungo vyake. Hawa watu wote walikuwa wana shida, wana tabu na wanahofia maisha yao na chakula zao na mazingira yao kwa sababu ya mradi huu wa sumu ambao laiti kama ungekubalika uje pale, basi inamaanisha Lamu ingepotea.
There have been allegations that organizations, non-governmental organizations na mashirika za kijamii zinachochea kutokuweko na miradi huku eneo ya Coast. And we want to say it's not true. It's a big lie. Yeah. We do not want government or project proponents to take advantage of communities and just bring projects that will harm them at the end of the day.